Hello, this is simple home remedies kwa ajili ya kutuliza kikohozi pamoja na maumivu ya kifua. Vipi utafanya? Tutatumia tangawizi pamoja na asali. Utachukua tangawizi yako, utaikata size yako. Baada ya hapo, utamenya vizuri na kuiweka katika maandalizi mazuri ya kutumia, na maanisha utaiosha vizuri. Baada ya hapo, utaanza kuipara, utafanya kwenye kipario, utapara vizuri ile tangawizi. Ukishamaliza hivyo, unachukua ile tangawizi yako, unakamua kwa kwenye kichujio yale makapi yake kwa ajili ya kupata ile fresh juice ya ginger. After hapo, una add kwenye kibakuli kijiko nusu cha tangawizi ile maji yake. Baada ya hapo una add na asali kijiko kimoja, and then unaichanganya vizuri. Unapata kijiko kimoja kama hiki, utampa mgonjwa, atakunywa 2 times, asubuhi kimoja na usiku kimoja. Okay? Itamsaidia kwa kutuliza maumivu ya kifua, pia kikohozi pamoja na kupata mikwaruzo katika sehemu za koo. Na ito Dr. Mami ni daktari wa magonjwa mbalimbali, pia ni mshauri katika tips za wanawake. Nawatakia usiku mwema. Bye bye.